Pia utamu katika mashindano mbalimbali, si riadha tu bali pia soka na mashindano mengine. Ni mdahalo ambao bila shaka tunautilia pondo hii leo. Tuendelee mbele, tuzungumze mambo ya Harambee Stars. Kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Francis Kimanzi amesema kwamba ameridhishwa na maandalizi ya Stars kabla ya kuchuana na Chipolopolo wa Zambia hiyo kesho. Kimanzi atakuwa anatumia mechi hiyo kunoa makali ya wachezaji wake kabla ya Kenya kuchuana na kisiwa cha Comoros kwenye mechi ya kufuzu kombe la bara Afrika.
La muhimu kwangu ni kuangalia wale wachezaji tuko tutapatia nafasi kesho kabla mechi ya Comoros. Ningependa wachezaji watupatie kesho at least jibu kubwa la kutuonyesha kwamba wako tayari na wana uwezo. Ni wakati wa Comoros kidogo wakuwa wametuweka pressure, if they trouble our mind kidogo wakati wa selection for the next game, hiyo kitu inaweza kuwa mzuri kwetu. Hiyo ndio kitu tunaomba kesho, tunaweza pata wachezaji wanne watano ambao wanaweza tuuliza maswali that kwa nini mechi ijayo nisiwe pale. Hilo swali ndio tuna hope kesho watatupatia. We try our best, tumejaribu kuongea nao, tumewazungumzia kwa kina, tuone kidogo kama wanaweza kutupatia that depth, na hiyo depth ni performance muhimu. Lazima tuanze kuangalia hii team kesho pia. So wakati tuko na wale vijana ambao tuna feel ni wazoefu wamekuwa pale, pia kidogo tunaanza kuwakaribisha hao wadogo wageni na wakiwa kwa umri mdogo, ndio tuanze kidogo kuwa introduce. Ndio kwa hiyo transition tusifike mahali tuwe na ugumu zaidi, tutaweza kuwa na ugumu zaidi. Kwa hivyo Clark anacheza English First Division, nafikiria it's good enough kulingana na vile tumemuona akiperform, pia tuanze kumintroduce pole pole.
Naam, nilipata kauli ya Somo hapo jana kuhusiana na mchuano huu wa kirafiki dhidi ya Chipolopolo. Mkangani, ningependa pengine kusikia tu kauli yako tu. Umesikia kauli ya Francis Kimanzi. Tunajua kwamba kuna vigogo wawili ambao watakuwepo, nahodha Victor Wanyama na mshambulizi Michael Olunga, manake bado anashiriki katika ligi kule Japan.
Japan.
Kwanza umuhimu wa mchuano huu, pili ligi ya Zambia bado imekuwa inaendelea. Sisi bwana hata